Drop it.
Yo, mambo vipi watu wangu? Kijana wenyu hapa Prince Baraza, na this time na introduce ya something new inaitwa My Unforgotten Tale. So in this show we'll be talking about those incidents, zile vitu ambavyo vimewahi kufanyikia in your life ambazo zilikubadilisha in one way or another na zika make impact kwa life yako, and you are willing to share it out to make impact to another person watching you. So today I have a guest in the house, so nitampatia time ajiintroduce ye mwenyewe, alafu atuambie pia Unforgotten Tale yake ni ipi tuweze kuisikia.
Ah, so thanks.
Karibu sana.
My name is Joshua Beti Adamba. I've been invited to come for this show, and I'm really humbled to get a certain opportunity from PrinceDeHop. Hope all gonna be fine.
Yeah, sure.
My tale, I have like three, but I'm gonna make them short as possible so that I also people should know what's happening.
Yeah.
My first unforgotten tale is one after finishing my form 4, nishamaliza form 4 hapo nilienda tamasha. We had tamasha at Masinde Muliro University. Sikuwa nimejoin kampo, nikaenda huko ku dance dance nini na nini na nini. Now after the show around saa 9 saa 10 we left for home. Now vile tulikuwa tunaishia home, I met somebody who was drunk kwa barabara. Hakuwa anaweza kutembea. It was me and with my friend. So I met somebody on the kwa barabara and he was very drunk na hajui anaenda wapi. Akaniambia, "Hey Josh, not really Josh, but hey friends, can you help me reach Sichirai?"
Sichirai.
Sichirai. So tukasema, instead ya kuacha mtu kwa barabara, let's take and walk with him until mpaka Sichirai, then tumdrop kwake. Sasa tukaenda nao jamaa, tukafika around Sichirai, around hapo hivyo kwa barabara. What happened? Gari ya askari ikatoka nyuma. Now, gari ya askari imetoka nyuma na the guy is drunk na hatuwezi kimbia naye, na askari akitushika sisi tutaenda kulala ndani.
Yeah.
Now, so what we said ni tutafanya aje? Tubebe huyu jamaa tukimbie na yeye ama tumuache? Now, the worst thing, jamaa akapiga magoti akainua mikono juu. Msiniwache, tuende na nyi, na he cannot run, is drunk. Now when the police saw that, waliona ni kama sasa sisi tunaibia yeye huyu jamaa, huyu kijana. Polisi wakakaa siren, pu pu, bana watu tukatoka mbio, ikabidi tuache huyu jamaa, tukatoka mbio, we left him drunk hapo chini. Askari wakaanza kutufuata. Now sasa tukaingia kwa maboma za watu, tukaanza kuruka ma fences, ukianza from fence ingine. So I managed kuruka hizo fence, nikapita nikaenda kuanguka huko mwisho tukaenda. Now my friend akabaki nyuma akashindwa kuruka fence. Na umbwa zikafunguliwa. My friend was beaten almost karibu akufe because alichukuliwa kama mwizi. He was taken like alikuwa anaiba kwa hizo. Sasa alipigwa almost, he almost died. So nika imagine like, if my friend could have died na nimesoma naye primary, what could have happened? Maybe ningetafutwa niulizwe pia. So since that day nikasema I'll never go out kati kufanya nini na nini, shughuli gani gani. My second tale ilifanyika, it happened, just a friend of mine aliniambia, "Hey Josh, I wanna give you a job," and I saw him working at the county for some times, but sikujua alikuwa amekuwa fired. He told me, "Hey Josh, I want like 40 G's, I want to give you a job that will serve you for a good time." Nikamwambia, "No, unajua corruption is too bad. You don't need to give, I don't need to give you money, but what I can do for you, you give me the job and then I'll see what to do to appreciate you as a friend." The guy told me, no, okay, what I want you to do, I want to give you a job, but before I give you a job, I want you to be sure you will give me money. Nikamuuliza, "How much money do you want?" Akaniambia, "I need like 40,000." Nikamwambia, "No problem." If nikaongea na wase wangu friends, nikamwambia I need like 40,000 enye huyu jamaa akinipatia kazi I'll give him, but I'll refund later.
You'll refund.
So the guy gave me pressure that nataka hizo do ama nataka nione hizo do kwanza before a day to the interview tomorrow. So I wanted to see that, nataka tuhesabu hiyo pesa na wewe leo usiku to make sure pesa iko, ndo hiyo pesa tufungie kwa nyumba yako, and then asubuhi tukiamka nikupatie job, nikuje nikichukua do nikifanya nini nikiishia. Akamwambia, "It's okay, let me show you the money, I'll show you the money."
But sikujua alikuwa amekuwa fired.
Nikamuita kwa nyumba, nikahesabu 1 2 3 4 5, ikafika 40,000. Tukafika 40,000, kumbe the guy came with na sijui nini ya kulala, I don't know.
So the guy, mi nimekaa hivi, tumehesabu do 1 2, nikamwambia ni 40,000 and I was very keen, very sober. Nikamwambia hizi pesa ni 40 ndio hizi umeziona na usishike sana. Mimi nitashika pesa. So umeziona, so you can go. Akaniambia, "Ah, it's okay, let me take a cup of our tea," nini na nini. Nikampikia chai hapo hivyo. Kumbe jamaa had put something under my seat while I was walking. I put something under my seat. So niliingia kwa mapua. Sasa kuingia kwa mapua, so I became dizzy, nikalala.
Ukalala.
After like 10 minutes naamuka, no one to be seen, no money. And it was like 40,000 I had borrowed from, maybe nilikuwa nimechukua kwa bro wangu 10, from my mom around 5, 7, ikafika 40,000. The guy akapotea, disappeared.
Disappeared. Na kumfuatilia kwa simu
Kumfuatilia kwa simu mara hiyo day one hiyo alishikashika kwanza, akaniambia, "Ah, nimetoka but nitaonana kesho, sijachukua tu dola kupatia job ke." Kumbe the guy had been fired like 6 months ago, so hakuwa na job. So he was trying to find a plan to get out of town, maybe to go to Nairobi or Mombasa or whatever place. Now that's how I lost 40,000 money, cash money. Hivyo tu na ikaisha hivyo.
hadi leo haujaipatana naye.
Hadi leo I've never referred hiyo do, sijai pa, yani sikuwahi pata do ingine, but I was forced to pay the debts za huko my mom, my bro. I paid, nikabaki na zingine kidogo bado sijamaliza, ikabidi nikope mahali do to pay and settle everything that I had. Fanya hivyo. The last tale maybe is niliibiwa pia laptop in a very funny way. Just a friend of mine, nilikuwa naye kwa tao kwa duka. My laptop was just new, around 35,000 had been bought with my parents. So ilikuwa imevunjika inch by mistake. So nikatafuta a very good fundi wa kuunda. Na it was very hard kupata because wengi walikuwa wanasema, "Oh, iko na shida, hatuwezi fix." So one time it happened, nikapata fundi. Huyo fundi akakuja akaniundia laptop, then after 2-3 days akaniambia, "Ah, nisaidie laptop yako, I want to format something something somewhere." Kumbe also alikuwa na plan. He took the laptop, he went with it, akazama na almost my 30,000. So it came to a place nika realize that I'm too much careless. I came to realize that I'm too much careless, but ilinihaunt sana. So like my lesson bana ilikuwa very hard, nikasema na never trust anybody. Even if it's a friend, put the limits, because some of these friends, they come and fail you after some time.
So from your second tale, naweza sema kitu yenye ilichangia sana wewe kupoteza the 40,000 ni kukosa kazi, right?
Yes. Ni kukosa kazi. I was really
So you feel this is something that is affecting most of the youth because you are one of them. But kuna wengine huku nje na ni wengi ambao wamepoteza a lot of money because of almost the same incident.
I'm one of them.
Anaambiwa we nipatie pesa fulani, nikupatie kazi ama nikuorganizie kitu fulani.
Exactly, that's what's happening out there. That vijana wenzangu, they need to be very keen with it. Unajua we have no jobs kabisa.
Yeah, sure.
So people are looking for tactics, ways to how to capture somebody's attention. Wanakuambia, "I'll give you a job for what and what, you see, give me money, you see." Yeah, au wengine wanakuuzia vitu zenye hazipo, unaona, vitu fake.
Zenye ni fake.
Nakwambia, "Give me money, I want to give you a job. I'm a CEO somewhere. Send money here right now, and then I put you on the list. List being made tonight," vitu kama hizo. So vijana wengi inafaa wakuwe keen. However they see anything, wanasemanga, I don't know, kuna kizungu hapo, but anything good, naona yani when the deal is too sweet, think twice.
Think twice.
I think usikimbie tu kufanya vitu hapa na pale because we have con men around.
Yeah,
People are wanadanganya wanapatia vijana kazi, wale wanadanganya wanapatia vijana shamba wata throw away price. Then at the end of it, after 5 years, you realize, wow, this piece of land or this building doesn't belong to a certain person. So we are supposed to be very keen, very keen. And you do any transaction, you buy anything, make sure you have an agreement, written agreement hivyo.
yeah, sure.
Then so far I can say, just be your own boss. Hiyo shilingi 10 uko na ama 20,000 uko nayo, if kama ningekuwa nimeinvest ile 40,000, then I could be much better.
Yeah, ungeanzisha hata biashara ambayo ingekusaidia.
Ningeanzisha biashara, sasa ingekuwa niko mbali.
Yeah, sure.
Unaona, basi sasa nilifikiri nataka something ya bure, so it has made me to learn the hard way.
So that was Joshua. Hiyo ni story yake, na from it mmepata kusikia about him, venye alipoteza the 40,000, venye alipoteza the laptop.
Yeah.
So kuna most of the youth hapa nje, Most of them hakuna kazi, and that is true, hakuna kazi.
Yeah. Sure.
So if you have that small money you have, badala ya mtu kuambia nihonge nikupatie kazi, take that money, fikiria anything good yenye unaweza anzisha. So this is up to you. Kama pia wewe ushaifanyiwa kitu kama hii, ushaipoteza pesa in that situation, ama ushaikuwa in a situation kama ile story yake ya kwanza, ama umepoteza kitu like in that the third story, unaweza pia drop hapo comment yako tusikie, tujue pia wewe kulienda aje.
Yeah.
So nimeshukuru sana kuwa nasi siku ya leo, na tumeonya vijana huku nje.
Thanks, Prince. Yeah.
I think kama uko na masikio umesikia ya wakuu, si ndio?
Masikia. Ndio hivyo.
So next time tutakuwa na another guest in the show na atatuambia ni kipi ambacho kilimfanyikia kikambadilisha ama kikamuumiza in a way ama kikamfanya akalearn something.
Yeah.
I hope pia wewe from this story umelearn kitu. So mnaweza kutufuata kwa on Facebook, Instagram, Twitter, my social media platform unanipata @PrinceDeHop, na pia unaweza fika YouTube subscribe, na to get this whole story utaipata kwa The Great TV 254. Kumbuka kusubscribe after watching, like, comment, na pia unaweza tufuata pale Facebook, Instagram and Twitter @TheGreatTV254. Tujadiliane mengi, tujue tutafanya nini kusaidia vijana wetu huku nje. Asante.